Mamia ya vijana wamejitokeza kwa usajili wa makurutu wa jeshi unaoendelea kote nchini katika siku ya maadhimisho ya idara ya jeshi yani KDF yaliyofanyika Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Sera za uteuzi wa KDF inayoongozwa na mahitaji zimewanyima fursa vijana wa jinsia ya kike eneo la Mandera, ila wanawake 18 walipata nafasi katika kaunti ya Lamu. Hayo yakijiri ni kwamba vijana wengine wamekosa fursa ya kujiunga na vikosi vya kijeshi nchini sababu ya matumizi ya mihadarati, kama Laban Shaban anavyotuarifu sasa.
Katika kituo cha usajili wa makurutu wa kijeshi Mandera, vijana 103 wa jinsia ya kiume ndio waliojitokeza kuteuliwa. Waliochujwa walikosa stakabadhi faafu, huku wengine wakiwa na vyeti vyenye majina yasiyoendana. Lakini kwa nini wanawake hawakupewa fursa hapa Mandera?
And the slots that we are given are based on the needs of the KDF, and the needs are calculated and issued to each and every station, such that by the end of the recruitment, the overall number that will be taken, the number of ladies will balance.
Kwingineko katika kaunti ya Garissa, vijana angalau 250 wanaomezea mate kuhudumu katika idara ya jeshi walichujwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya utumizi wa dawa za kulevya.
What is coming out is there's increase in the uptake of illegal drugs and substance, which is due to the test that we've been able to conduct.
Kule pwani katika kaunti ya Lamu, angalau vijana 100 walifika katika kituo cha uwanja wa Kibaki kwa usajili. Mandera ilipokosa wanarika wa kike, kaunti ya Lamu imesajili wanawake 18 na wanaume 91. Hali ilikuwa sawia kaunti ya Homa Bay katika uwanja wa Raila Odinga, vijana wa kinadi walivyofika viwango vya kuingia katika idara ya KDF. Usajili wa makurutu umejiri sambamba na maadhimisho ya majeshi ya ulinzi mwaka 2025. Rais William Ruto akiongoza sherehe hizi katika kambi ya jeshi la Moi Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Laban Shaban, NTV.